Katika darsa iliyopita ambayo hayakujibiwa, ukiyatazama kwa kifupi, darsa iliyopita ilikuwa ni darsa mlango wa mambo yaliyoharamishwa na hasa hasa kusengenya na kusema, alghibatu wan-namima. Masuala takriban yaliyokuja yote yanalenga kuuliza kwamba sasa itakuwaje ikiwa mtu kaja kuuliza fulani bin fulani anataka kuposa kwetu, na wewe unajua kabisa kwamba yule fulani bin fulani ana illa fulani hivi, labda anapiga watu, anapiga wanawake, labda ana mlevi. Sasa ukisema utakuwa unamsengenya yule mtu, itakuwa vipi? Masuala kama haya yamekuja katika sura tofauti, lakini yote ukiangalia lengo lilikuwa ni lile lile, kwamba je, kuna nafasi au kuna possibility au kuna uwezekano wa mtu kumsengenya mtu katika jambo la kusema? Kuna nafasi yote ambayo Muislamu anaweza kumsengenya mwenziwe? Ndio masuala kama haya. Kwa hivi leo inshallah tutaeleza alhalatu allati tajuzu fiha alghiba, hali ama sehemu ama nyakati ambazo yafaa mtu kumsema mtu. Umefahamiana eh? Tumeeleza takriban wiki 4 hapa juu ya uharamu wa kusengenya, uharamu wa kumsema mtu. Sasa leo tunaeleza sehemu au hali ambazo inakubalika mtu kumsema mtu. Tumeelewana eh? Twende kwa Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, ambaye ni mwandishi wa kitabu chetu. Qala al-Imamu Nawawi rahimahullah, i'lam anna al-ghiba, anasema mnayo kwamba elewa kwamba kusengenya au kusema mtu, wa in kanat muharrama, hata kama imekuwa ni haramu, fa innaha tubahu fi ahwalin, lakini inaruhusika katika hali fulani fulani, takriban hali sita, takriban hali sita. Tumeelewana eh? Sasa hapa al-Imam rahmatullahi alayhi anaanza kutaja hali hizi, akasema awalan atadhallumu, kwanza kwa mtu ambaye kwa jambo la kudhulumu, fayajuzu lilmadhlum an yatadhallama ila sultan, inafaa kwa mtu aliyedhulumiwa kwenda kwa kiongozi na kusema dhulma yule as-sultan au al-qadhi, fayadhkuru anna fulanan dhalamani, ende kule akasema kwamba fulani mimi kandhulumu, wala hatakuwa na mdhulumu, hatakuwa anamsengenya, atakuwa anasema ukweli kwa kiongozi ili kiongozi yule amsaidie. Tumeelewana eh? Na haya yamo katika Qur'ani imejaa mengi, na katika hadithi za Mtume zimejaa nyingi, na nikaja kusema fulani kafanya kitu kadha, fanya kitu kadha, hayahitaji ushahidi, yamo mengi mno. Hali ya pili, athani al-isti'an ala taghyir al-munkar, ikiwa mtu unataka kutaka msaada wa kuondosha jambo baya na ovu linalotokea, linaloendelea kutokea. Warada al-asi ila waruddu al-asi ila sawab, na kwa kufanya vile unaweza kumrudisha yule mtu ambaye ni mbaya asi, kumrudisha katika uchamungu, katika njia inayotakiwa. Kwa kule wewe kusema ukweli kutaweza kumrudisha yule katika njia inayotakiwa. Fayaqulu liman yarju qudratahu ala izalati almunkar, atasema mtu kwa yule ambaye kwamba anatarajia anaweza kuzuia jambo lile baya, akasema fulani yaamalu kadha. Kwa mfano mtu ndugu yako anafanya mambo mabaya, analewa, unakwenda kwa yule rafiki yako analewa, unakwenda kwa kakake, bwana we, huyu fulani mimi ni ndugu yangu, lakini kwa hakika anafanya mambo mabaya. Anafanya nini? Analewa bwana, mimi nimemuona na harufu kabisa nimeisikia, analewa. Humdhulumu pale wala humsengenyi pale, unataka kumsaidia yeye hasa. Tumeelewana eh? Pale wewe unataka kumsaidia yeye, yani kule kusema kwako wewe ni kwamba wewe unamsaidia yule fulani ana mwanamke pahala fulani, anafanya madhambi, anafanya zinaa, anakwenda kila siku kadha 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 kadha, unaambia babake au ndugu yake. Tumeelewana eh? Narudia tena, ya kwanza ilikuwa ni atadhalumu, mtu alodhulumu. Naona watu wanaandika, ndio inavyotakiwa. Pahala Mtu anafanya dhulma, uende ukasema fulani bana anaiba, fulani ananibia au anakuibia bosi, kuna kitu kadha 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 anachukua, kuna kitu kadha anachukua hivi na hivi. Humsengenyi, unasema ukweli. Sawa eh? Hali ya pili ni kuondosha munkar. Unakwenda kusema kwa mtu ambaye anaweza jambo lile kuliondoa. Kama ni baba yako, na kumwambia baba yake, mwanao anafanya kitu kadha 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 kadha, baba anaweza mara moja anamkataza mwanawe ama kumpiga ama itakavyokuwa, lakini jambo lile anafanya nini? Analizuia. Idhan atadhallumu ya kwanza, ya pili alisti'ana ala taghyir munkar. Tatu, alistifta. Alistifta, umekwenda kwa mufti, wataka upate solution ya tatizo. Solution ya lazima useme tatizo lilivyo. Bwana we, mimi na ndugu yangu tumefanya biashara, ndugu yangu yule anafanya kitu kadha kadha na mimi hivi na hivi, sasa inaonekana hapa kuna mambo hayaeleweki. Humsengenyi pale pale, unataka nini? Fatwa. Wataka fatwa pale. Tumechanganya na ndugu yangu mali, mimi nimetoa nusu, yeye katoa robo, lakini nimekuta fulani tumelipa, hatukulipa hivi na hivi. Pale we unaeleza kadhia iliyotokea, kadhia iliyotokea, ili mupate solution ya jambo lile, kujua nini solution yake. Tumeelewana eh? Na haya yametokea vile vile katika sehemu nyingi, watu wanakuja kwa Bwana Mtume kuja kusema habari ya ndugu zao, ndugu kadha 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 kadha. Kama yule aliyokuja sema mimi na ndugu yangu, na ndugu yangu yeye anaswali sana na kufunga na kwenda wapi na wapi na wapi na wapi, lakini mimi niko nyumbani tu, ndo kazi yangu nashughulika na nyumba. Sasa vipi? Mtume akamwambia, sababu zenu nyote sawa sawa, kwa sababu wewe ndio unasimamia mambo. Umeona eh? Si kama pale anamsengenya, amsengenyi, lakini anataka fatwa. Tumeelewana? Mwanamke anafanywa mambo na mumewe, mambo si ya kawaida, chumbani hakuna mtu anajua. Akienda kwa kadhi lazima aeleze hali halisi, anafanya kitu kadha kadha, mwango vipi namna hivi, anaambiwa la la la, hii haramu, hili haramu, hili haramu na hili haramu, hili sawa, hili sawa. Umefahamiana eh? Anaeleza ile hali ilivyo, si kama pale anakwenda kusengenya. Tatu, alistifta. Nne, tahdhiru almuslimina min sharri wa nashihim. Tahdhiru almuslimin min ash-sharri wa nashihim kajarhi almajruhin min arruwati. Hii inakuja sana upande wa hadithi. Wakati wa kupokezi wa hadithi, wakati huo ilikuwa anasemwa mtu fulani mkweli, mwaminifu, hasahau, hadithi zake zinakuwa ndizo sahihi, na fulani mkweli mwaminifu lakini anasahau. Kwa hiyo inawezekana huyu katika mapokezi mengine akasahau, na fulani hasahau, lakini huyu muongo, kwa hiyo hadithi zake dhaifu, anaweza akamzulia mtume jambo. Umeelewa eh? Kwa hiyo pale kuna ilmu inaitwa ajarh wa ta'dil, kusema habari ya jambo ili kadha kadha kadha, huyu kadha kadha kadha, huyu kadha, waliopokeza wanataja habari zao walivyoishi na hivi na hivi na hivi na hivi, habari zao. Huyu fulani alikuwa mkweli mwaminifu, lakini alipokuwa mzee akawa tena anasema mambo ambayo hayafahamu mengine. Msengenyi pale pale, unaeleza hali yake ilivyo. Hili jambo la nne. Alkhamis min alahwal, moja ya tano katika hali ambazo kwamba zafaa mtu kumsema mwingine, an yakuna mujahiran bifisqihi au bid'atihi, jitu likiwa haliogopi Mungu. Manake tukisema mtu mwenye kukosa, sote tunakosa sisi, hakuna mkamilifu kati yetu. Mimi na mabaya yangu na mengine nayaficha watu hawajui, wewe una mabaya yako na kila mtu ana mabaya yake, sawa eh? Lakini ikafika pahala mtu yeye yuko mbele za watu na anajisifu sasa, yule mimi nishamaliza habari, yule mimi lugha yake sasa mimi nishakanyaga au nishamtafuna au nishafanya hivi yani yeye anajisifu, haoni tabu mbele za watu. Yeye anafanya nini? Anaona sifa, anajisifu. Kwa hiyo wewe utakaposema kwamba fulani mzinifu, umzulii wala umsengenyi, unasema jambo ambalo mwenyewe tayari kesha lidhihirisha. Ndio maana akasema ayakuna mujahid bifisqi au bid'a au bid'atihi fayazu dhikruhu bima yujahiru bihi, au jitu linafanya mambo ya uzushi, mambo ya uzushi, yafaa kusema fulani mzushi, anafanya mambo ambayo katika dini hayapo wala hayakuja wala hatuyajui sisi, hatukupokea wala hatukufundishwa mambo kama haya. Lazima mambo yale yaseme, na haitakuwa mtu yule msengenya, la, utakuwa we unasema jambo litakiwalo kusema ambalo yeye mwenyewe kesha lidhihirisha. Umefahamiana eh?
Asadis ya mwisho, at-ta'rif. Asadis min al-ahwal allati tubahu fiha al-ghiba at-ta'rif. Fa idha kana al-insan ma'rufan bil-laqab kal-amash wal-a'raj wal-asammi. Umeelewa? Kama mtu yani, hali ya sita ya mwisho ni utambulisho. Utambulisho. Kama hapa mtu anakuja anauliza, jamani ye, mimi nimetumwa hapa, kuna Sheikh Juma namtafuta. Sheikh Juma? Sheikh Juma. Nikapata tabu Sheikh Juma. Mimi mambo kuna mtu hapa mtoto Sheikh Juma. Watu wanaulizana. Mtu anagusa kichwa, anafikiria huyu mtu hapa mtoro mtu maarufu yeye, lakini hamjui Sheikh Juma mpaka yule kiwete. Umeona sasa? Umeona eh? Ya laiti tangu mwanzo angesema kwamba yule Sheikh Juma kiwete, basi singekuwa tabu yote. Moja kwa moja mtu angefahamu kwamba mzee Juma pale anamkusudia. Tumeelewana eh? Kama bwana mtume alikuwa akimwita yule Abdullah ibn Ummi Maktum, alikuwa ni kipofu. Kwa hiyo wakati mwingine sema swali Abdullah yule kipofu, hamsemi wala hamtii illa. Tumeelewana eh? Lakini ni kumfahamisha yule mtu anajulikana, mtu maarufu wake kichwa, anaitwa mtu maarufu wa kichwa. Basi ili kupata yule mtu umjue, lazima lile jambo uliseme ndio ajulikane. Sisi tumefahamiana hapa jamani? Sasa lile jambo linakuwa ni ila kwa yule mtu, ni ulemavu anao, lakini ule ndio umaarufu wake. Basi hapo inakuwa hujamsema kabisa. Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, suila an ar-rajuli yas'al an ar-rajuli yaktubu ilayhi fayasalu anhu fayakunu rajulu su'in fayukhbiruhu. Aliulizwa mtu kaja kuposa na yule mtu mbaya, kaja kuposa, wewe umekuja kuulizwa na yule mtu mbaya na unamjua huyu fulani bana kaja kuposa kwetu, nasikia unamfahamu fulani, sasa vipi? Aliuliza Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi. Mithlama akhbara sallam, na mfano vile bwana mtume alitoa habari alipoulizwa, qala al-Fatima hina qala al-Fatima Muawiyatu ailun wa Abu Jahmin asahu ala atiqi. Bwana mtume aliulizwa kuhusu mtu alikuja kuposa, watu wawili wamemposa mtu mmoja. Sasa vipi? Kuna Muawiya na kuna Abu Jahmin. Huyu Muawiya yeye maskini, ikabidi mtu iseme nini ukweli, huyu bwana maskini, wala humsemenyi wala humtii illa. Na Abu Jahmin naye asahu ala atiqihi, yeye ni mpigaji, yani fimbo haimtoki mkononi. Tumeelewa? Alipouliza Imam Ahmad, yakunu ghibatun in akhbarahu, je, nikisema ukweli itakuwa ghiba? Qala almustasharu mu'tamanun yukhbiruhu bima fihi wa huwa adhharu. Ukiaminiwa na mtu akaja kukuuliza juu ya jambo la mtu mwingine kama kuposa au namna gani, useme ukweli kwa yule mtu wewe kakuamini. Usiposema ukweli unamtosa yule ampe mwanawe, kumbe yule mtu mbaya, wewe utabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Umeelewana eh? Kwa hiyo mtu akija kukuuliza manake kakuamini. Hizi ni hali sita ambazo zafaa kumsema mtu. Nadhani wale waliouliza watakuwa sasa yale maswala waliouliza yote yatakuwa yako wazi, kwa sababu waliuliza ikiwa mtu anakuwa hivi sasa itakuwaje, anasema itakuwa. Nafikiri hapo